Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi rafiki yako Evangelist Gadi wa kanisa la G.A.C Lango la Uzima. Nakusalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo popote rafiki yangu, ndugu yangu unaponifuatilia. Dhumuni la kuja kwako, napenda nikualike katika ibada zetu hapa Lango la Uzima. Ibada zetu zinapatikana siku ya Jumatano saa 9:30 mpaka 12 jioni. Lakini siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 9:30 mpaka saa 12 jioni. Huwa tunakuwepo na maombi na maombezi. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Siku hiyo ukija Ijumaa utamwona Mungu akitenda makuu, akidhihirisha ajabu. Na siku ya Jumapili pia huwa tunakuwepo na ibada nzuri sana iliyojaa nguvu za Mungu, utukufu wa Mungu na heshima kubwa. Hiyo tumeona kwamba pia watu wakifunguliwa, wakiponywa, wakiwekwa huru. Kama mnavyoona namna hii, watu wanafunguliwa, wanawekwa huru, wanaacha dhambi, wanamtumikia Bwana Yesu tena. Hata wewe mpendwa msikilizaji unayenifuatilia au unayenisikiliza, rafiki yangu, yamkini uko hapo ulipo umekata tamaa, umeona maisha yako yamefika mwisho, lakini wacha nikwambie bado mwisho wa maisha yako upo. Yesu anakupenda. Hebu karibia na wewe katika madhabahu ya Lango la Uzima, utakuja kukutana Yesu akikuponya, akikuinua tena. Njoo mtoto wa Mungu unayenifuatilia popote ulipo, iko neema ya Mungu ya ajabu. Haijalishi umeumwa namna gani, haijalishi umeteseka namna gani, haijalishi umekata tamaa namna gani, njoo utamwona Mungu aliye hai. Yesu yupo anatenda makuu. Jumapili siku hiyo ibada inaanza saa 2 asubuhi, ibada ya kwanza mpaka saa 7 za mchana, na ibada ya pili ni saa 9:30 mpaka 12 jioni. Njoo utakuja kukutana Yesu Kristo mtenda miujiza ambaye anaponya watu wengi sana. Mahali hapo imekuwa ni kimbilio la kila jamaa, la kila taifa na kila lugha. Watu kutoka pembe zote za Dar es Salaam, Pwani, kila mahali wanakuja hapa, wanakuja kukutana na Mungu. Karibu sana ndugu yangu mpendwa, msikilizaji unayenisikiliza sasa. Yesu anakupenda. Njoo, Yesu atakuhudumia. Hakika utainuka tena. Hakika hautaitwa tena mwenye kutupwa. Hakika hautakuwa na masikitiko tena, maana Yesu Kristo alibeba masikitiko yako, alibeba huzuni yako, alibeba uchungu huo unaopitia. Njoo, mizigo yako Yesu ataitua hapa. Yamkini unatamani kufika hapa na unajiuliza ninawezaje kufika mahali hapo kanisani. Nitakupa maelekezo. Kama unatokea njia ya Kimara au njia ya Ubungo ama njia ya Kibamba, Kibaha, Pwani, popote unapotaka kufikia hapa mahali tulipo, shuka Mbezi. Mbezi stendi ya zamani, pale stendi ya zamani pale, shuka chini hapa kwenye bajaji, utasikia watu wanasema Malamba Mawili msikitini. Kwa utashuka kituo kinaitwa Msikitini ama Makuti. Pale uliza bodaboda yoyote, mwambie nipeleke kwa mchungaji Gadi, atakuleta mpaka hapa. Karibu sana. Lakini kama unatokea Gongo la Mboto, Chanika, unaweza ukapitia njia hii pia ukashukia pia njia ya Kinyerezi, ukapitia njia ya Kinyerezi ukashuka pia Malamba msikitini ama kituo cha Makuti. Ukishuka pale uliza pikipiki, bajaji, watakuleta mpaka hapa, sio mbali kutoka hapo na hapa. Na nauli wanaweza kuchaji tu shilingi 1000 tu, utafika mahali hapa. Njoo sana, njoo, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Na Mungu atakusaidia na Mungu atakubariki. Mahali ambapo tulipo panaitwa Container ama kwa mchungaji Gadi, utafika mpaka hapa na Yesu atakuhudumia. Karibu sana, karibu sana. Amen.